Siwezi kusahau siku ambayo mimi nimewaaga makao makuu hapa kwamba jamani, nakwenda kufanya ziara kwenye mkoa wa Dodoma. Nimepanga kwa sababu sijatembelea makanisa ya Dodoma mengi. Tuna makanisa kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata. Nasema mimi kwa sababu nina ndege nikazungukie makanisa ya Dodoma yote ndani ya siku mbili. Mkoa mzima, wilaya zote, tarafa zote na kila mahali. Nimeondoka hapa, helikopta imetua Sea Cliff pale. Nimeingia ndani ya helikopta na marubani wangu wawili. Ndani ya helikopta tumeweka na nyimbo tunaimba. Ametenda maajabu. Tunapasua anga. Tumepasua anga wale. Tumefika kwenye kanisa la kwanza wilaya mojawapo, Mpwapwa. Tukafika pale Mpwapwa, tukatua Mpwapwa pale, nikaenda kanisani. Kwanza kuwajenga watu wa kanisani, fanya semina na viongozi, nimemaliza nikaingia kwenye helikopta. Tunaelekea Chamwino. Kuelekea Chamwino naelekea makanisa, napanda juu Chamwino pale, Esther Wasila ananipigia simu, baba, cha ajabu kweli. Nini? Kuna kitu kinaendelea. Nikamwambia rubani, nini? Kwenye matangazo nikamwambia rubani, hebu washa redio. Naelekea kwenye mji unaofuata, nielekee mji mmoja pale wilaya moja pale katikati pale, na sio anatangazwa kwa watu wanaouza madawa ya kulevya. Mtu mmoja wapo anaitwa rafiki yangu, ndugu yangu, siwezi kumtaja sasa hivi, lakini nitawatajia baadaye. Mimi naelekea kutembelea makanisa. Halafu inaendelea pale juu pale, nakwenda pale juu pale, baadaye watu wanamwambia taja uliyemwacha, taja uliyemwacha, taja. Baadaye anasema ni rafiki yangu Askofu Gwajima. Nikamwambia pilot wangu kimeharibika. Nikamwambia piga kona ndege, twende Dodoma Airport, tuweke mafuta, turudi Dar es Salaam, nikaonane na huyu dogo. Kwenye maisha unaweza kupata mtu wa kukusonga kwenye jambo. Sio kwamba anakusonga kwa sababu anataka kukuua, ametumwa na Mungu kukutengenezea kesho iliyojaa neema. Wakati ule utakuwa na machungu, utajisikia vibaya, utajisikia kuonewa, lakini Mungu anaweza kutumia chochote. Kesho yako imeandaliwa na Bwana. Usiwaangalie wanaokuchokoza, wanainoa kesho yako, wananoa biashara yako, wananoa familia yako, wananoa maisha yako. Piga kelele, sema haleluya. From nowhere. Nikamwambia pilot, bwana piga kona. Akapiga kona kurudi Dodoma Airport. Niliposhuka Dodoma Airport, nikasema sasa nimetangazwa nchi nzima na dunia nzima. Sasa mtu anapoona naruka na helicopter, si ndiye anaona ndiye ana madawa yake huyo sasa. Nikatua ndege airport pale, nikasema wacha niende nikamwone RPC wa Dodoma, nimtaarifu kwamba bwana nimetajwa, nimeahirisha safari, narudi Dar es Salaam. Nikaenda mpaka makao makuu, nikamkuta RPC wakati ule mambo sasa. Nikamwambia bwana kamanda, kuna dogo mmoja akasema, baba askofu, tumesikia na sisi, hata sisi tunakushauri rudi Dar es Salaam. Ukiendelea na ziara yako utafika kwenye wilaya moja, nilikuwa nakwenda Urangi kule, utafika kwenye wilaya moja watu hawataeleweka, rudi. Kwenye ndege nzima naomba. Lakini nasema maneno haya tu. Nasema kila silaha ilikotoka itarudi ilikotoka. Nasema maneno mamoja, kama Mungu aishivyo itarudi ilikotoka. Kwa hiyo Mungu, nikaja moja kwa moja kwenda kutua Sea Cliff, nikaingia kwenye gari nyumbani. Kesho yake amesema huyo bwana njoni Ijumaa, mimi nasema kesho nakuja. Dawa ya kupita kwenye jaribu sio kulikwepa, ni kupita katikati yake. Unanisikia eh? Namna nzuri ya kushinda jaribu sio kulikwepa. Unaona jaribu liko hapa, ukiamua kulikwepa, ukilikwepa utakutana nalo mbele.
Mungu anaruhusu majaribu ili yakunoe. Hebu sema yakunoe. Rudia tena. Rudia tena. Wakati wa majaribu sio wa kulia. Usilie. Jaribu halikuwapateni isipokuwa limeruhusiwa na Mungu. Na Mungu akiruhusu jaribu likupate, anakupa na mlango wa kutokea. Na unapotoka ndani ya jaribu, you are no longer the same. God prepares a way out of our problems. But when we go into problems, we don't know whether we're going to come out safe. We think we are done. We think we are finished. God does not allow problem with the purpose of destroying you, but God allows problem with an intention of sharpening your maneuvers. Mungu anaruhusu tatizo sio kwa lengo la kukuangamiza, anataka sarakasi na acrobatic zako ziimprove. Wajue watu. Ujue watu. Nikaja kutua pale huyo, nakwenda nyumbani kwangu, nafika pale nikamkuta mzee Gwajima yupo. Nikamwambia mzee Gwajima, kuna dogo moja. Nikaanza kumuelezea, akaniambia mzee Gwajima, wewe mwache Mungu atamlipa. Nikasema mimi namlipa. Mimi namlipa. Mzee Gwajima akasema hapana, mwache Mungu atamlipa. Nikasema mimi ndio Mungu namlipa. Usidanganywe na mtu. Ukisema kwamba nyamaza Mungu atakulipia. Wewe ukiona Mungu ameona. Ukisikia Mungu amesikia. Ukiona Mungu ameona. Ukisema Mungu amesema. Ukinyamaza Mungu amenyamaza. Nikupe siri, mtu akikupiga mpige mara 100 mpaka kaonyeshe na wazazi wake. Hey, hey, hey. Labda niseme tena, majasusi ya mbinguni, mtu akivamia eneo lako hujamkosea, maana anaanza kuongelea mchumba wako. Mchumba wake usimuoe yule, unajua yule, najua familia yake, kuna ndugu yao tunamjua kabisa ana ukoma. Yani mtu akijaa kwenye 18 zako, mtandike mpaka hadithie na wajukuu zake wajao. Narudia tena, muwe wapole kama hua, lakini muwe wajanja kama nyoka. Mwambie mwenzako sisi ni wapole, ila ukitujia ovyo tunagonga.